Mwanzoni kwamba mimi naitwa Shekhe Ramadhani Baraka, naitwa Shekhe Ramadhani Baraka, naitwa Shekhe Ramadhani Baraka. Allah anaendelea kusema walam yurdi illa alhayata dunya, na hawataki isipokuwa maisha ya dunia. Na tukimwona huyo shekhe akiwa katika klipu zake nyingi, kwanza anajitapa kwa kusema mimi bwana nina mke mzuri bwana, wake zangu wazuri mashallah, na nyumba nzuri na magari alhamdulillah. Wewe kujifaharisha kote huku ni kwa nini? Fikisha dawa. Au wewe ni mtabibu, watibu watu kwa Qur'ani, sio kujifaharisha kwa maisha ya dunia. Maisha yenyewe mafupi tu haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kuna kadhia leo nataka nizungumze ambayo imepita takriban karibu wiki mbili hivi sasa. Nilizongeka, sikuwahi kuzungumza kuhusu hili, lakini nilidhamiria kwamba nitazungumza insha Allah, na kweli leo nimepata nafasi, acha nilizungumze hili. Kuna clip ambayo Sheikh Uthman Maiko hafidhahullah alizungumza kama nasaha, alitoa nasaha kwa umma. Hebu naomba kwanza tumtegee sikio hapa, tumsikilize Sheikh Uthman Maiko alizungumza nini.
Ulezi wa watoto. Lakini kuna pointi moja hiyo, yule aliyotoa khutba ambaye ndo mimi niliipenda sana ile pointi, sema tu muda uliisha. Naomba ile pointi nirudie. Ile pointi inasema miongoni mwa malezi bora, kila mzazi ampe mtoto wake nafasi ya kuonesha kipaji chake. So vipaji tunavyo, na ukimgundua mtoto ana kipaji kiendeleze, usikitumie vibaya. Sheikh Othman kule msikitini akasema, unamkuta mtoto mdogo mwepesi kuhifadhi maneno ya shekhe fulani, mwepesi kusoma kama fulani, mwepesi kukrimu, ana capacity hiyo, ana kremu. Baada ya kumwendeleza kile kipaji tumsomeshe, si tunamfanyia sharifu kule, shehe alisema kule, na tunamtumia kuombaomba kila msikiti. Yale ni matumizi mabaya ya vipaji vya watoto. Na kama sijakosea sana, lakini mtanisamehe, na kama sijakosea sana, masharifu wengi wametumika vibaya. Leo hata wakisoma hizo aya utaweza ukakimbia. Kwa hiyo vipaji vya watoto, Sheikh Chuma cha Mkuranga, ukiwa na mtoto anatoa mawaidha, mlete kwetu, tumtie moyo, sawa. Lakini pia umsomeshe, isiwe ndo mtaji wa kupata tonge basi kila msikiti, kila media, kila studio. Hii habari ishe.
Nadhani tutakuwa tumesikia hapa Sheikh Uthman anazungumza kwamba kuna baadhi ya watoto masha Allah, Allah amewabariki, amewafadhilisha katika kipaji, amewapa akili kali, hifdhi kali. Na kwa hivyo tunapogundua sisi mtoto huyu ana hifdhi kali iliyozidi tofauti na watoto wengine, basi alhamdulillah tutumie hiko kipaji cha mtoto katika kukiendeleza, ili aje awe mlinganizi mzuri, aje awe shekhe mzuri, aje awe mtengenezaji mzuri wa jamii wa baadaye. Hapa Sheikh Uthman Maiko kazungumza kwa ujumla tu, watu wasiwatumie wale watoto wenye vipaji wakawafanya ni kama kitega uchumi, wakawa wanapitisha sehemu mbalimbali, haya toa mawaidha, wanampanga, alafu anatoa mawaidha, anapewa pesa, wakawa wanamfanya kama kitega uchumi ili kujinufaisha wao. Hizi ni nasaha alizozitoa kwa ujumla, wala hazina ubaya wote, ni sahihi kabisa, kwa sababu hayo yameshatokea. Kuna watu wameshafanya hivyo.
Bila hata ya kutaja majina hapa, lakini kuna watu wameshafanya hivyo. Watoto walitembezwa huku na huku, mtoto mdogo ajabu ajabu ajabu, mwisho wa siku amekuwa hana alicho nacho katika ilmu. Muda mwingi ameutumia kuhangaishwa huku na huku, amekuwa bizi katika kuenda huku na huku, akiaminishwa kwamba tayari ni shekhe. Na mtu wa kawaida hazaliwi na elimu mpaka itafutwe. Atazaliwa tuna hifadhi kali, akili nyingi, lakini si elimu. Sasa hizi ni nasaha. Sheikh Uthman hajamtaja mtu jina wala hajamlenga mtu, katoa nasaha kwa ujumla. Kilichotokea sasa, kuna TV moja inaitwa Mtoro Online TV, TV nzuri, lakini yule mwenye channel ile akachukua picha ya Sheikh Uthman Maiko akaiweka, akamchukua na mtoto Ramadhan, ni mtoto maarufu kwenye mitandao, anatoa mawaidha, akawekwa yule mtoto, mtoto mdogo, miaka 9 10, akawekwa pale na picha yake. Hili amelifanya mwenye channel ya Mtoro Online TV, sio Sheikh Uthman Maiko, sio yeye, wala sio kwenye channel yake. Ukienda kwenye channel ya Sheikh Uthman Maiko utakuta hata zile picha zinazoonyesha yale yanayozungumzwa ndani haziwekwi. Kwa hiyo hiki amekifanya mwenye channel ya Mtoro Online TV, sio Sheikh Uthman Maiko, wala hajatoa mwongozo yeye Sheikh Uthman Maiko, wala sio channel yake. Lakini jambo la ajabu, watu wanaomsimamia huyu mtoto wakamchukua huyu mtoto katika kuendelea kumharibu huyu mtoto, wakamlisha maneno. Huyu mtoto akaja akasimama akasema, kachukua picha yangu na yake akaweka, halafu maneno yanosemwa ndani kwamba mie naombaomba.
Kaeka picha yangu kisha kaeka na picha yake, kaeka picha yangu kisha kaeka na picha yake, kaeka picha yangu kisha kaeka na picha yake. Sasa yale maneno yalikuwa yanazungumziwa ndani ya clip, anasema wazazi, usiwatumie watoto wenu kwa ajili ya kuombaomba.
Sasa angalieni jinsi watu wanaomsimamia huyu mtoto wanavyomharibu, wanavyomkosesha huyu mtoto nidhamu nzuri na adabu. Kwanza, ni nani aliyemjulisha huyu mtoto kwamba Sheikh Uthman Maiko ndiye aliyeweka ile picha? Bila shaka ni watu wanaomsimamia, na hawezi yule mtoto kwenda kusimama pale akazungumza jambo lile bila ya kupata nguvu ya wanaomsimamia. Yule mtoto hana uwezo kabisa, mtoto wa miaka 10. Na anasema hana uwezo kwa sababu mimi nimeshamsikiliza mara kadhaa baada ya hii kadhia. Huko nyuma sijawahi kumsikiliza, lakini baada ya hii kadhia kuna mtu alinitumia, ndo nikamsikiliza kwenye clip zake nyingi, nikaona hakuna kikubwa sana kwa huyu mtoto. Nilichogundua mimi kwa huyu mtoto ni hifadhi yake kali, masha Allah. Allah ambariki, amkuze katika kheri hivyo hivyo, ampe ilmu. Na nikagundua chengine, anajiamini sana, yani anaweza kuzungumza mbele za watu, ambapo hili lipo pia kwa watoto wengine. Mbona wengi huku Zanzibar wapo, hata Tanzania bara wapo, lakini Zanzibar si sana tu. Hata kama mtoto ana kipaji ukakuta watu wakaanza kuhangaika hangaika naye tena, tofauti na Tanzania bara. Sasa hiki alichokizungumza si kwamba anazungumza yeye kama yeye, na mimi hapa nazungumza na wale walio pembeni yake. Mimi sizungumzi na yule mtoto wala sitowahi hata siku moja kujibizana na mtoto kama yule. Mtoto wa miaka 10 ambaye hana chochote katika masala ya ilmu, siwezi kuzungumza naye. Na wala baada ya nasaha zangu hizi, maana mimi hapa nimekuja kutoa nasaha, na nasaha zangu nazipeleka kwa wale wanaomsimamia yule mtoto. Baada ya nasaha zangu hizi, wakija wakamchukua yule mtoto wakampangia tena maneno, ani lembee mimi maneno, msije mkadhani kabisa kwamba mimi nitarudi nijibizane naye, kwa sababu mimi sizungumzi na yule mtoto hivi sasa, nazungumza na watu wanaomzunguka kwamba wasimuharibu mtoto, wasimuingize mtoto katika mambo ambayo yatamuharibia kesho yake. Kwa sababu gani? Wanasema ulama katika qaida min alqawaid, kanuni hiyo katika kanuni za kisheria, man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi, anayeharakisha jambo kabla ya wakati wake haujafika lile jambo huadhibiwa kwa kunyimwa lile jambo. Kanuni hii ina maana mbili. Maana ya kwanza katika masala ya kisheria ni kama vile mfano mtu anayemuua mzazi wake. Ukimuua mzazi wako unanyimwa mirathi. Katika sheria ya Kiislamu aliyeua harithi, kwa sababu uliharakisha jambo, alikuwa afe mwenyewe. Kwa hiyo adhabu yako utanyimwa sasa lile uliloliharakia. Hii ni maana ya kwanza tukija katika mifano ya kisheria. Lakini maana nyingine ni kwamba Mtoto tayari anaaminishwa kwamba yeye ni shekhe, anaaminishwa hivyo kwamba ni shekhe na anajibizana, anajibu watu mbalimbali, mpaka watu wahuni huko, sijui wasanii, anawatolea maneno, ni hatari tupu, anawachokoza mpaka watu wahuni, na yeye bado ni mdogo. Masala haya wanamtia kwenye mambo makubwa, wanamwaminisha kwamba ni shekhe. Sasa athari ni kwamba anaweza huyu mtoto kuamini kwamba ni shekhe na asiwe na nguvu kubwa ya kuufuata ushekhe, kwa maana kule kusoma elimu ya dini kwa bidii. Hili linaweza likatokea hata kama halijatokea hivi sasa, hata kama sasa ana jitihada ya kusoma, lakini atakapokuwa huyu kidogo bado akawa anaaminishwa kwamba yeye ni shekhe, tena ni maarufu, ni shekhe mkubwa, hili linaweza likamharibu huyu mtoto na asilifikie lengo. Na hizi ndo nasaha za Sheikh Uthman Maiko, lakini hakumlenga wala hakumtaja jina huyu mtoto. Ni nani aliyemwambia huyu mtoto kwamba Sheikh Uthman Maiko kamkusudia yeye? Na masala ya channel kuweka picha za watu, hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo tusimharakishe huyu mtoto kumpa cheo ambacho si chake, na tusimwaminishe huyu mtoto kwamba ni shekhe, tusimwaminishe hivyo jamani.
Sema tangu zamani, tangu mwanzoni kwamba mimi naitwa Shekhe Ramadhani Baraka, naitwa Shekhe Ramadhani Baraka, naitwa Shekhe Ramadhani Baraka.
Nyinyi mnaomzunguka huyu mtoto, musimuharibu huyu mtoto. Mtoto mdogo anakuja kusimama anamjibu Sheikh Uthman Maiko, anakuja kumjibu mpaka unafika wakati anasema yeye anajifaharisha, anamwambia Sheikh Uthman Maiko.
Allah anaendelea kusema walam yurdi illa alhayata dunya, na hawataki isipokuwa maisha ya dunia. Na tukimwona huyo shekhe akiwa katika klipu zake nyingi, kwanza anajitapa kwa kusema mimi bwana nina mke mzuri bwana, wake zangu wazuri mashallah, na nyumba nzuri na magari alhamdulillah. Wewe kujifaharisha kote huku ni kwa nini? Fikisha dawa, au wewe ni mtabibu, watibu watu kwa Qur'ani, sio kujifaharisha kwa maisha ya dunia. Maisha yenyewe mafupi tu haya.
Haya maneno haya ukamfundishe mtoto wa miaka 10 amjibu mtu mzima. Mtoto wa miaka 10 hata baleghe hajafikia, amjibu mtu mzima, shekhe anayeheshimiwa ambaye ana mchango mkubwa katika jamii, amjibu. Kweli huyu mtoto ndo mnamnyoosha na mnamlea kweli kwa lengo la kwamba aje awe mtu mzuri, mlinganizi mzuri kweli jamani? Basi hata kama mna lengo la kumfanya huyu mtoto ni mpango mji, basi isifikie kiwango hiki, basi taratibu. Naam, wallahi mimi huyu mtoto nampenda wallahi, na natamani watoto wote wa Kiislamu wawe mfano wa huyu mtoto, natamani na nampongeza huyu mtoto, namsifu, namwombea dua, Allah ambariki, amhifadhi, amkuze vyema. Na hili jambo ambalo analifanya huyu mtoto, ambalo anaongozwa, ni jambo zuri. Lipi? Hili la kutoa nasaha. Lakini nasaha za huyu mtoto zinatakiwa ziwe na mipaka, ziwe nasaha za ujumla kidogo tu. Kama anatoa nasaha, nguvu kubwa ielekezwe kwenye kutengenezwa huyu mtoto aje awe msomi mzuri, sio kuingizwa kwenye mijadala hivi sasa hivi na kuanza kujibu watu wasanii sijui watu gani, mpaka akafikia kwamba anakuja kusimama anamjibu shekhe mwenye heshima kubwa na mwenye mchango mkubwa. Hii si sawa kiakili tu, maanake tusitumie elimu, kiakili tu, tutumie akili tu, hii ni sawa. Na mtoto mwenyewe amechachamaa kweli kweli, amechachamaa, anasoma aya zilizoshuka kwa washirikina anazitupa kwa Sheikh Uthman Maiko, tena anazisoma kimakosa.
Lakini yeye anajiwekea dhana, anaweka dhanna kwamba mimi naombaomba misikitini, lakini Allah kashamjibu, anasema Allah, wama lahum bihi min ilmin yattabi'una min ilmin yattabi'una min ilmin yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a wa inna dhanna wa inna dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a.
Maanake hata kunyoosha ule usomaji wa Qur'ani pia hawezi mtoto. Unaona hiyo aya aliyosoma, aya ya nyuma yake inasema innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha. Aya ya nyuma yake, wale wasiomwamini Allah, wale wasioamini akhira, malaika huwaita kwa majina ya kike. Hapo anakusudiwa washirikina, wanawaita malaika kwa majina ya kike.
Kisha ikafuata hii aya anayosoma ambayo ameisoma kimakosa pia, wama lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa dhann. Hii aya inaelekezwa kwa washirikina katika hayo wanayoyasema kuwazungumzia malaika na itikadi zao za potofu. Hawana elimu yoyote isipokuwa dhana tu ndo zinazowaelekeza huko. Aya kaishukua ya washirikina akamtupia Sheikh Uthman Michael.
Lakini yeye anajiwekea dhana, anaweka dhanna kwamba mimi naombaomba misikitini, lakini Allah kashamjibu, anasema Allah, wama lahum bihi min ilmin yattabi'una min ilmin yattabi'una min ilmin yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a wa inna dhanna wa inna dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a.
Maanake hata kule kunyoosha ile Qur'an. Hebu jamani, mtulizeni huyu mtoto, mfundisheni Qur'ani, mfundisheni hadithi, muhifadhisheni, mnyosheni huyu mtoto, mumlee katika misingi ya adabu. Hivi mnavyofanya sivyo, mnamdhulumu huyu mtoto. Sasa mtu akitokea sasa hivi akasema nyie mnamtumia mtoto vibaya, mna lengo baya, huyu mtu tutamsadikisha, kwa sababu hii ni dalili ya wazi kwamba huyu mtoto mnamtumia vibaya. Lao mngelikuwa hamumtumii huyu mtoto vibaya, msingelimtumia huyu mtoto kujibu hivi. Na Sheikh Uthman Michael kazungumza kwa ujumla, lakini limewauma watu wanaomsimamia huyu mtoto. Au kuna ukweli kwamba mnamtumia huyu mtoto katika kuombaomba? Lakini mimi sisemi hivyo kwa sababu sina ushahidi na hilo. Lakini maneno ya Sheikh Uthman Michael hayajamlenga huyu mtoto, hicho ndo ninachokisema mimi. Na huyu mtoto kweli mnampeleka vibaya. Kwa hiyo mtoto mzuri, lakini mpelekeni vizuri, mnyosheni katika ilmu, msimwaminishe kwamba yeye ni shekhe. Huyu mtoto jamani, atakuja kuwa baadaye mkubwa, hana chochote katika masala ya ilmu, hivyo hivyo anahangaika, mwisho ataona ameshakuwa mkubwa, hamna kitu. Wewe mtoto mdogo wa miaka 10 unaenda kumwambia mtu mzima, anajifaharisha, anasema ana wake wazuri.
Allah anaendelea kusema walam yurdi illa alhayata dunya, na hawataki isipokuwa maisha ya dunia. Na tukimwona huyo shekhe akiwa katika klipu zake nyingi, kwanza anajitapa kwa kusema mimi bwana nina mke mzuri bwana, wake zangu wazuri mashallah, na nyumba nzuri na magari alhamdulillah. Wewe kujifaharisha kote huku ni kwa nini? Fikisha dawa. Au wewe ni mtabibu, watibu watu kwa Qur'ani, sio kujifaharisha kwa maisha ya dunia. Maisha yenyewe mafupi tu haya.
Kwani mtu kusema mimi nina nyumba nzuri, nina magari, nina wake wazuri, alhamdulillah, ndo kujifaharisha? Ndo riaa? Wewe unajuaje katika nafsi yake kwamba anajifaharisha? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yes, anaeleza tu kwamba Allah ameniruzuku hiki na hiki na hiki. Mtu mwingine anaweza asitoe maneno lakini akawa anajifaharisha, na mwingine anaweza akataja neema alizoneemeshwa akawa wala kwenye nafsi yake hakuna jambo la kujifaharisha. Kutaja mtu neema sio kujifaharisha wala sio ria. Inategemea sasa kwa hiyo namna anayoitaja. Ingelikuwa mfano amesimama akasema kwamba nyinyi nyote hamniwezi mimi, mimi tajiri, nani kama mimi? Hapo ndo tungesema huyu sasa kwa dhahiri ya maneno yake tunaona kama kuna mwelekeo mbaya. Lakini mtu kusema tu nimeneemeshwa hiki na hiki alhamdulillah, si kujifaharisha. Lakini hayo yote kapangiwa dogo huyu azungumze, amlembee mtu mzima. Halafu hapa ndo mnamwandaa shekhe, mnamwandaa shekhe mwenye akili timamu. Sahauni, sahauni. Na kila siku nasema Uislamu si Ukristo jamani. Ukristo wenzetu kule, ukiwa na mtaji tu unakuwa pastor, unakuwa nabii, unakuwa prophet, subhanallah. Lakini katika Uislamu huwi tu shekhe, yani kwamba ndo una kipaji labda cha kuhifadhi ndo uwe shekhe, labda ndo. Hapana, ni lazima uive kielimu, lazima ulelewe na mashekhe. Ni lazima uive kielimu, lazima ulelewe na mashekhe.